Na niweze kukushukuru sana ndugu yangu Sheikh Twaha, na tungepata masheikh Twaha kama wewe na akili zako unazonayo kupanga mambo kama haya na kutafuta wageni, ingekuwa basi Kisauni yetu inang'ara zaidi. Mimi nakupongeza sana. Wewe ni mlala hoi, wahangaika, lakini ukasema huwezi kuwacha vijana maskani wakiharibika, tuwape muda wa kucheza boli ili waje wazawadiwe, wao watakuwa wako busy. Na mimi nataka niwahakikisheni kuwa nimeelezewa shida ya huu uwanja na Sheikh Twaha. Nitakwenda nikae na gavana, nimwambie gavana ikiwa mmiliki wa kiwanja hichi anataka kuuzia kaunti awachie jamii, basi na yeye pia ajipige pige, hakikishe wamelipana, wamemaliza, tupate huu uwanja uwe ni wetu. Na ukishakuwa ni uwanja wetu sasa, mama kaunti nitaingia ni utengeneze smart, niweke hapa viti vya watu wa kukaa wakiangalia boli, niweke kama fence kabisa, watu mkae mkiwa na amani kwa uwanja ni wenu. Kwa hiyo nachukua fursa hii pia kushukuru chairman, kushukuru waandalizi wote, na tumefika mwisho, isipokuwa wale ambao wanacheza tutafanya Mama Zamzam Cup, hiyo inakuja. Mama Zamzam Cup inakuja na itakuwa moto kabisa. Na nyinyi mnajua mimi sipangwingwi, si ni kweli? Nikisema nachomoka nachomoka, it's like an arrow when it leaves the boys go for the target. Kwa hiyo niko tayari kuwafanyia kazi na vijana mjitayarishe, hiyo ya Ramadhani ya Girl Child Cup na Mama Zamzam, hiyo tunaanza. Naomba hata kama itakuwa yani tupange mapema mapema. Nimeona hapa kocha Shem, tushirikiane. Pongezi, timu yako ndio imeshinda eh? Pongezi. Huyu jamaa huwa mkali sana lakini watu tunamuelewa. Nimeona kwa nini anakuwa mkali, kwa sababu anakuza talanta kweli kweli. I really understand you.